Kazi yake. Wazee wa kanisa ndio wanatakiwa kuombea, lakini sasa hivi kakapepo kakeza tu sitaki. Unaona wazee wa kanisa wote wanawahi kwenye sadaka kwa hesabu. Nani abaki na huyo? Nani abaki na huyo Patrick? Nani? Nani sasa? Je, ni nani? Nani je? Nani abaki na huyo? Maana Biblia inasema mzee wa kanisa ndio wa kukomaa mpaka suti ilowane. Na wachungaji msichague wazee wa kanisa ambao hawaombeani. Msichague. Unamwambia wewe ulisha tangu umekuwa mzee wa kanisa umeombea wangapi? Ah, unajua mimi ni mzee, tunaombea kwanza leo sio mzee na kufuta. Mzee gani huyo wa kuhesabu sadaka? Hatujatengeneza kanisa la kutengeneza wazee wa kuhesabu sadaka. Wazee wa kanisa kazi yao ni kutuhudumia sisi kiroho.
Amen.
Ni watu wa kutujenga kiroho. Hasa imekuwa kazi ya wachungaji. Ndio mchungaji anaroana, akashauri yeye, aombe yeye, akapaka pange na mabenchi kanisani yeye, viti vya kukalia yeye, sifa aimbishe yeye. Huyo ni mchungaji au ni danguro la mchungaji? Ni mchungaji au danguro la mchungaji? Ndio wazee wakija sasa, wametoa ngapi? Hata kutoa hajatoa. Ndio anaanza kuhesabu za wenzake. Ndio maana wanaingiwa na roho ya wizi wa sadaka. Sasa hatuchagui wazee kwa ajili ya kuhesabu sadaka. Kanisa tunapoliframe ni lazima tuambiane ukweli. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sijui kama wao mtaniita tena, ila mimi nitawaomba nije. Na mimi namalizana na nyie kabisa.
Amen.
Tena mlikosea. Haleluya. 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 Usiyempenda kaja.
Amen. Amina.
Mimi nafikiri kuna watu hata kama sio wewe, lakini kuna watu wanapona. Hata kama sio wewe, kuna watu wanapona. Nilisema leo, nilimwambia mchungaji leo sina neno zuri sana. Labda la kesho. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazee wa kanisa kuanzia leo, mapepo ni haki yenu. Mapepo ni haki yenu. Wenye homa ni haki yenu. Wasiojiweza ni haki yenu. Bandika mikono.
Amen.
La sivyo mkifika tukimaliza nasema mimi nafikiri sifai, sina sifa ya kuwa mzee wa kanisa. Unarudisha kitabu cha matangazo. Hadi watu wanagombea tu mzee wa kanisa ili awe anatangaza matangazo. Yaani yeye ili akae tu mbele wamuone. Yeye wewe. Nikija pepo naambia wana maombi, wako wapi? Nani alisema kanisani kuna karama ya kuna nani ya maombi? Mlishawahi kuona kwenye karama tano kuna karama ya maombezi? Ndio sasa unajua hiyo ni karama yao mama fulani na mama fulani. Nani alisema maombezi ni karama? Ndio maana wachungaji hawanenepi. Mchungaji akikaa mbele utazania hajala, kumbe amekula. Maana anakuwa, yani mchungaji analala amechoka, anaamka amechoka. Ana mzigo ambao hauna msaidizi. Mchungaji anatakiwa awe na raha, apate hata muda wa kusoma Biblia. Mchungaji anazungusha tu kama tiara, yuko huku. Unajua tiara haikai upande mmoja, yuko huku, mali inashushwa, mali inapandishwa, ikikatika uzi ndio mchungaji hauna tena. Yesu asifiwe. Tiara ikikatika uzi huwa inaenda na upepo, huwa hairudi. Mimi nimerusha tiara, najua. Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni na hata mambo ya uongozi namaliza humo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hakuna uponyaji nimesema, si ndio?
Washirika hawaongezeki katika maarifa ya Mungu na katika ushirika wa kuelewa neno la Mungu. Wanakuwa kila siku wachanga. Hilo ni kanisa linakuwa tasa. Hata ukimwambia mtu kuomba, mama fulani tuongoze kwa maombi, jaribuni kwenye ushirika wenu wa kina mama, tuongoze maombi.
Hebu samahani. Samahani, rudia hiyo.
Hakuna ongezeko katika maarifa ya Mungu kwa washirika. Kwa ufupi, nilikuwa natoa mfano nikasema, jaribu kanisani kwako, mama fulani tuongoze kwa maombi, usikie majibu atakayokuambia. Ombeni tu, najua tena mimi nimechoka, nilikuwa shamba. Tumeuliza habari ulikuwa wapi, au tunataka maombi? Kwa sababu kuna vitu vingine unapotuambia sisi nimechoka, nilikuwa shamba, inahusiana na maombi. Yaani nani ambaye hakuwa shamba? Nani ambaye hana shamba? Wewe ndio unalima sana kuliko sisi. Ni mtu amekaukiwa, ni tasa. Halafu huyo ndio mnampa afundishe akina mama. Yaani mnajua kabisa mtu hajui kuomba, halafu unamwambia tayarisha neno. Sasa ni mchezo ndani ya kanisa. Kanisa litaongezeka. Kanisa hilo ni tasa. Kanisa tasa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mnamjua kabisa mtu fulani ni mharibifu, bado anaendelea kuwekwa mzee wa kanisa, bado anaendelea kuwa mwalimu wa kwaya. Wakati naona anaharibu watoto wa kwaya, bado anaendelea kuwa mwenyekiti wa kwaya. Na mnajua wote, kanisa zima linajua huyu anaharibu watoto, lakini bado kiongozi. Hiyo kanisa ni tasa. Hiyo ardhi haizai. Yesu asifiwe. Hakuna maono yanayoendelea kanisani. Hutasikia mpango wa injili kanisani. Kanisa tasa, hakuna mpango wa injili. Hutasikia wakikaa ni mgogoro, ni fedha. Hutasikia mpango wa kuwafikia watu, wa kuwasaidia watu, wa kuipeleka injili. Tasikia tu fedha zetu, nasubiri agenda ya fedha, nasubiri agenda ya fedha. Hakuna mpango hata wa kuzaa kupanda kanisa, haupo. Maeneo mengi na vijiji vingi havijafikiwa, lakini hutasikia watu wamekaa kupanga kanisa tasa. Hakuna mpango. Lakini kingine, hakuna ukuaji wa mapato kanisani. Kanisa, ukijua hili kanisa ni tasa, lipime kwa mapato. Hakuna mapato yanayoongezeka. Kama watu hawaongezeki, kama watu hawazaliwi, kama watu hawakui katika neno, kama watu hawabatizwi, mapato yatatoka wapi? Kama watu fikra zao zimefungwa, wana laana za ukoo, wana mateso ya ukoo, watapata wapi? Ndio maana nilianza kufundisha huko nyuma, ili nikiwaambia hili mjue kwamba mapato kanisani yanakosekana kwa sababu watu wanakuwa wamefungwa na laana, hawamiliki, hawafanyi nini. Kanisa lazima liwe tasa baba, lazima liwe tasa. Lazima kanisa hilo liitwe ugumba. Kama ni ukoo ni mgumba. Kwa hiyo watu wa Ulyankulu mjicheki, ni wagumba. Wenzenu kule wameshaanza kuamka, wamesema tunakata katika jina la Yesu. Kama makanisa yalikuwa yaongezeki, basi ni hapa. Zamani makanisa yetu yalikuwa hata vyombo vya muziki hamna. Huko tumetoka, tunamiliki mavyombo makubwa makubwa yana nani? Sasa tumebakiza kwenye Nani anapenda kuchunga? Nilisema nani anapenda kuchunga kanisa la maskini? Nani? Niliwaambia mahali, sijui ndo nilikuwa kule Uhai, nilikuwa nafundisha Uhai kule, nikawaambia sijui ni hapa kwamba hata maombi yanatofautiana. Nafikiri nilisema na hapa. Maombi ya mtu aliyemiliki na maombi ya mtu ambaye hajamiliki ni mawili tofauti. Kukohoa kwa mtu anayemiliki na kukohoa kwa maskini, kila mmoja na kikohozi chake. Hata chafya zinaachana. Wewe kakohoe uone, utasikia hicho kikohozi cha kumiliki au cha kufeli. Wewe kakohoe, ukitoka kisikilize hicho kikohozi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa, punga mikono kwa Yesu. Hakuna ukuaji wa mapato. Watu wanakuja kanisani, wanachukua hela za kanisa, wanaahidi vitu, hawarudishi, hawaleti, hawafanyi nini, tunateseka. Unajua ukishasema nitatoa 200,000, sisi tunajipangia matumizi huku, si ndio? Kwamba akiileta, nitumie mfano ndugu yangu hapo Patrick, akiileta ile 100,000, lakini sio Patrick ndio ana 100,000 ya kanisa hili, natoa mfano. Sisi kwetu tunaweka kwenye matumizi, halafu Patrick anaacha kuleta. Hebu fikiria tutakapokatika na kusimama pale. Maana sisi tunajua Patrick akileta 100,000 yetu, hili kanisa limepigwa rangi. Hili kanisa akitona mama fulani linaleta tiles. Kwa hiyo kwa hesabu tulizozipiga walioahidi milioni 3, hili kanisa lina marumaru. Lakini watu sasa matapeli hawaleti. Ndio maana siku hizi tunakufa mapema mapema. Miaka 20 tu kesha kufa, 40 kesha kufa. Kumbe ahadi Mungu anasema baadaye nimtoe mapema, ataahidi tena huyu. Anasema huyu ni mkate mapema, maana nikimwacha kula ataendelea kuahidi. Sasa hivi ameshafikisha 200,000. Akifikisha milioni anakutoa mapema. Ndio maana watu tunakufa mapema. Wao wanafikiri vifo hivi vya kawaida, miaka 30 T, miaka 20 ukienda sana 48 T. Mimi nimemwambia Mungu mpaka 100 na kidogo huko natembea. Haleluya. Mpaka haya maneno wayasikie wengi. Bado hawajaelewa wengi. Nyie kama mna mpango wa kutangulia tangulieni, mimi nitawakutaga nikifikisha 100 na kidogo. Nyie nendeni tu. Mnaotangulia nendeni, mimi bado. Ndio maana watu wanasema kesho tutaona, sijui kama tutaonana inshallah. Mimi hamna. Nawaambia kesho tuonane, maana nitakuwepo. Haleluya. Hauwezi kujua ya Mungu, unaweza ukanani. Nyinyi mnaopanga kutangulia, safari njema. Mimi bado. Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema unachokikiri kinaumbika.
Ni kweli.
Unaanza kujitabiria kifo, una miaka tu 30, kifo una miaka tu mingapi? Unaanza kusema sema maneno ambayo 30. Watu walipiga miaka 900 huko.
Ni kweli.
Leo 100 tu itushinde. Nishamwambia Mungu hapa 120 ndio naanza kunifikiria. Na nitakuwa natembea. Ndio nasema haiwezekani. Wanaotangaza na miaka 20 na 20 walitoa. Mbona wengi tu, wengine ni 100. Juzi nimeona mama bibi mmoja 150. Wameishi kwa imani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niongeze sifa moja. Kanisa tasa, hakuna maombi. Hakuna maombi ndani ya kanisa. Kanisa linafungwa, nilisema likifungwa Jumapili mpaka Juma ngapi tena? Utaona limefunguliwa katikati. Buibui unazikuta zimefunga. Zinasaidia kuongeza kufuli. Maana zimeona la kweli mnaweza mkaribiwa vifaa vya kanisa. Zinasema tuwasaidie hawa kanisa tasa. Zinaongoza, zinaongeza. Ndio siku ya kuja kufungua unakuja kwanza na blanketi. Nasema blanketi leo unaanza kupiga sasa mlango. Babuzi wana nini? Ndio unafungua ndio Bwana uliye waita wanani? Umewaita wanani? Utasa. Kanisa ni kiumbe hai, ni hospitali. Kanisa linatakiwa lifunguliwe. Mwingine atakuja kufanya maombi Jumatatu, mwingine atakuja Jumanne, kutakuwa na kwaya, kutakuwa na nini, kutakuwa na nini mpaka Jumapili. Kuna mikesha. Kanisa lina huduma nyingi, linaokoa watu. Mtu kule anaweza akabanwa, akala mbio kuja kanisani, alikuta kuna buibui. Maana mtu anajua kwamba sasa hivi nimebanwa, niende kanisani. Unamwona mtu anakimbia, jamani, jamani, anaingia kama hapa. Hey, anawakuta watu wanapiga tu, anapiga tu, shanga watu. Hey, sijui nini nini, Yesu Kristo, sijui maneno mengi. Halafu anakuja, jamani niombeni, niko vibaya, nilikuwa nafanya hivi, nimekamatwa. Mnamwekea mikono. Anapona. Sasa kanisa anakuja nikuta nimefungwa. Kanisa limejaa nyasi. Kanisa hata ubao tu wa kanisa haujulikani. Kuusoma tu ili ni kanisa gani, mpaka uvae miwani. Unamuuliza hata mwenzako uliye naye, wameandikaje hapo? Maneno tu. Mkaandike na mbao, kanisa la mahali fulani, siku za ibada Jumapili saa fulani mpaka sifahamu, tunaanza na maombi saa 3, sio siku fulani maombezi, siku fulani ni mafundisho, ubao unajaa. Halafu watu wanahudumiwa. Muone kama mtakuwa tasa. Watu wanahudumiwa. Msitengeneze dini. Dini ni mbaya, dini inaua, dini inafilisi. Msitengeneze dini. Pastors, viongozi, baba, msitengeneze dini. Utaratibu wetu sisi Ijumaa mna. Nani alisema Ijumaa mna? Hii Jumamosi sio ya kwetu, ya nani? Siku zote kwa Mungu ni sawa.
Amen. Amen.
Biblia inasema Matendo walikuwa wakiokolewa kila siku.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.